Mdada Zari the Boss Lady ameendelea kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, watu wakizidi kujiuliza ni kwa nini mdada Zari the Boss Lady siku hizi amekuwa na tabia fulani hivi ambazo hazieleweki, ingawa watu bado wanafurahisha kwa utulivu wake ambao anaendelea kuufanya. Ni mtulivu sana sasa hivi, hayuko sana kwenye social media kwamba awachambe watu ama aanzishe timbwili timbwili. No, siku hizi amekuwa mpole sana, anaposti tu vitu vyake na kuwaonyesha jinsi gani anazidi kuspend money na King Bae wake, na hii tabia yake inasukumwa zaidi na mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi kwenye relationship, kionyesha ni mtu mzima mwenzie. Kwa hiyo hapendi mambo sana ya kimitandao, tofauti na ilivyokuwa nyuma alivyokuwa na Chibwe Diamond Platnumz. Alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye alazim tu damu, yani likitokea lolote ambalo linamuhusu alazim tu damu, anafunguka hatari. Huyo ambaye umeposti iwe ni paparazi, ni yani anakuchanganyia huko huko, na wewe ukicomment unalo, yani hajui fancy hajui nani. Lakini sasa hivi amekuwa mstaarabu zaidi, na ni kwa ile story ambayo inazidi kuendelea kuhusiana na alivyomuishi Diamond Platnumz happy birthday kwa lugha fulani hivi ama kwa kejeli kubwa sana, na akaweza kumuishi kiaina yake, yani ni tofauti na watu wengine wote, ya kwamba eti happy birthday mwanaume suruale. Ile akaunti ilikuwa ni yake kabisa, ni akaunti ya Zari the Boss Lady, na akaweza kufunguka sasa, lakini akatulia. Kuanzia hiyo siku hiyo skendo inazidi kusambaa, kwa nini amefanya hivi? Watu wakamuona si mstaarabu tena na utu, jamani, kwa nini anaandika haya na wakati sasa hivi yuko na King Bae wake? Si atulie tu. Watu wakafunguka mengi sana, wakasema yani mdada Zari the Boss Lady bana, kama kweli Diamond alikuwa mwanaume suruale, basi kwa nini alizaa naye mtoto wa kwanza alafu akaja pia kuzaa naye tena wa pili? Kama aliona ni mwanaume suruale alivyozaa naye mtoto wa kwanza, si angeukacha tu aachane naye, kwa nini alikubali wa pili? Kwa hiyo watu wakafunguka mengi, wengine wakasema ah, wapi huyo bado tu anamhitaji Diamond Platnumz, ndio maana aishi kufunguka kwa uchungu na kuumia, ndio maana anaendelea kumwandamandama. Atulie tu kama Mobero, atafatwa tena kama anafaa, lakini aache kuhangaika. Watu wakafunguka mengi sana, kuonekana kwamba mdada Zari the Boss Lady, moja kati ya kitu ambacho kinamfanya mwanaume anashindwa kustiki naye ni kiburi. Ana kiburi ya pesa, na hiyo kiburi ndio inamfanya mwanaume aone kama anashushwa heshima. Lakini kuachilia hayo yote, Zari the Boss Lady hakujibu lolote wala hakuhangaika na mtu, akatulia kinomanoma. Sasa ameamua kufunguka na kuwajibu wale ambao mlikuwa mnajiuliza mengi sana kuhusiana na hiyo comment ama alivyomuishi Diamond Platnumz katika ile special day yake ambayo yeye hapo Zari the Boss Lady alikuwa anakula bata sana kule Dubai kwa siku hiyo, na watoto wake pia wakaonekana hawakuweza kumuishi kwa namna moja ama nyingine. Ikawa imeendelea kuzua gumzo zaidi ya kwamba mdada Zari the Boss Lady ndiye kawapiga watoto marufuku kumuishi baba yao, maana hata na yeye hajamuishi, ndio maana akawapiga marufuku. Lakini ilivyoonekana hiyo caption yake ambayo ameweza kumuishi Diamond Platnumz, watu wakasema do, kumbe kamuishi, lakini amemuishi kwa design fulani hivi ambayo si nzuri, ya kejeli kinomanoma kikubwa hivyo. Watu wakamtupia walivyomtupia, yani wakamsema kinomanoma, kila mmoja akafunguka na lake. Lakini mdada Zari the Boss Lady amekuja na majibu ya kile ambacho mlikuwa mnajiuliza ni kwa nini ameamua kumwandikia hivyo Diamond Platnumz, akionyesha kabisa kwamba she's not the one, si yeye aliyefanya hicho kitu. Kuna mambo yametengenezwa tengenezwa katika mitandao ya kijamii, wakaamua kupublish hivyo, lakini yeye hajaandika hicho kitu kabisa, amesema na akafunguka zaidi. Na hiyo story mimi nataka nikudondoshee jinsi alivyofunguka mdada Zari the Boss Lady, akaelezea kwamba she has no time jamani, yeye hajafanya vitu kama hivyo, kwa mwache kumfikiria vibaya, msimfikirie hivyo mdada Zari the Boss Lady, yeye hajamuishi Diamond Platnumz kihivyo, amemuishi vizuri zaidi. Na nukuu alivyoandika mdada Zari the Boss Lady katika Insta story yake, akataipu maneno marefu sana, akaweza kuandika na kuelezea ya kwamba that was some edited shit, alafu akasema the internet will do anything nowadays. Na ni kweli kabisa kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii inafanya chochote kile, na watu ambao wanajua kucheza na internet wanafanya chochote kile. Akasema kwanza kabisa, I was still busy partying my birth month away. Akasema kwamba yeye alikuwa bado yuko busy anasherehekea mwezi wake ambao aliweza kuzaliwa mbali sana, na tunafahamu alikuwa Dubai anakula na kudamshi na kupendeza na warusha watu roho.
Akiwa ni moja kati ya mwanamama ma celebrity katika Afrika ambaye anazidi kula bata zaidi na ana spend more money kuliko ma celebrity wengine. Akaendelea kwamba I had no time to wish others, hakuwa na hiyo muda, hakuwa na huo muda jamani wa kuwawish wengine. Kwa nini mnamlazimishia? I had no time to wish others. Ya nini sasa? Anaona yani haina maana jamani, haina maana kumuish aliyewahi kuwa ex wake ambaye ni baba watoto wake wawili kabisa, Tiffah na Nillan. Aoni ya kama ilikuwa na thamani fulani hivi ya kuona. Alafu pia vile vile angepoteza muda wake mkubwa sana, hakuwa na huo muda, yeye alikuwa anasherehekea jamani day yake ile. Alafu mwishoni sasa kitu ambacho kimezua gumzo kwa ile alilozungumza likaonekana kama design fulani, yamkini Zari kweli hajapublish, lakini hata na yeye hicho kitendo basi kimemfurahisha. Ni alivyomalizia baada ya kuandika haya yote niliyokusogezea, akamalizia sasa cha mwisho ambacho kinawaacha watu midomo wazi. Ni kwa nini sasa akamalizia hivyo? Na maana naye anapendezwa na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kufanyiwa, ama hao ambao wametengeneza na kupublish hivyo. Kaandika samahani, alafu unajua mtu anakuomba samahani alafu anageuka anakuambia lakini hamna samahani. Ina maana kwamba kile kitu alichokifanya ni sahihi. Na yeye ndivyo alivyofanya mdada Zari the Boss Lady, akaandika sorry but not sorry, alafu akatia kimoji cha kucheka, akawacheka sana nyie ambao mnajiumiza kichwa na kuona ya kwamba maneno yale bana yalikuwa mabaya. Yeye haoni kama yana ubaya wowote ule, yani anaona ni sahihi kabisa yale maneno kukaa pale, na yamkini ingekuwa kuna uwezekano wa kuendelea kuyaeka yaendelee kusambaa katika mitandao ya kijamii, basi angefanya. Maana Zari the Boss Lady ameonyesha kabisa kwamba haoni umuhimu wa kuomba samahani na haoni kama hicho kitu ni kibaya, ndio maana akaomba sorry, alafu akasema but no sorry, alafu akatia vimoji vya kucheka. Ina maana yeye mwenyewe amependezwa na hicho ambacho kimeandikwa, kimepublishwa juu ya mkaka Diamond Platnumz. Hivi ni kwa nini inakuwa hivyo? Na ni kwa nini mdada Zari the Boss Lady sometimes anashindwa kuonyesha kwamba something is going on jamani kwenye moyo wake? Yani anakuwa kama design fulani hivi, aonyeshi kweli kama yameisha, anakuwa kama eleweki eleweki, yani watu wanazidi kushindwa kumuelewa mdada huyu Zari the Boss Lady. Nini haswa anakihitaji kutoka kwa mkaka Diamond Platnumz, na nini ambacho Diamond Platnumz alimkosea kikubwa sana ambacho hakiwezi kusameheka, kinamfanya mpaka anamchukia kiasi hicho na kuweka distance kubwa sana na watoto? Ni mahitaji tu ya watoto, na wakati yeye mwenyewe aliyakataa ama ni nini? Na nobody knows, maybe Diamond Platnumz kuna namna moja ama nyingine anaendelea kuwatengenezea watoto wake maisha vizuri sana, maana hilo pia amefunguka ya kwamba atawaandalia watoto maisha mazuri sana, maana wote watahitaji haki sawa. Basi ni kwa nini mdada Zari the Boss Lady anakuwa anawatenga wale watoto, na pia ye mwenyewe anakuwa design fulani hivi anamchokonoa vibaya mzazi mwenza? Jamani, si aache tu, ndio ana King Boy wake sasa hivi anamweka mjini, yamkini ndiye anampa kiburi zaidi. Ndio maana hadi akatueleza ya kwamba kabla huu mwaka haujaisha atahakikisha kwamba anaingiza pesa ambayo Diamond Platnumz anaingiza na zaidi, akionyesha kabisa kwamba ana ubavu huo na anaweza kufanya hivyo, ya kwamba ataingiza kiasi cha fedha ambayo Diamond Platnumz pia vile vile huwa anaingiza. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo inamuhusu Sam dada Zari the Boss Lady kuandika kabisa hivyo kwamba yeye jamani kweli hajapublish hayo maneno, kwa hiyo mumwache tu design fulani, kwa kama amewashushua fulani hivi wale ambao walikuwa wanamdisi sana na kumsema vibaya juu ya yale maneno. Si yeye aliyepublish, lakini account ni ya kwake, hajakataa ya kwamba account si yake, no, ni ya kwake, lakini hajapublish yeye wala hajaposti picha kama hiyo, hajafanya kitendo kama hicho. Those were just internet edited shit. Amesema kabisa kwamba ni mambo tu ya kimitandao ya kijamii ambayo yanaendelea kufanyika, watu wana edit edit, wanambunia bunia, wanafanya ubunifu wao, wanamtengenezea yeye aonekane mbaya, lakini yeye hajafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo jamani, mumuelewe tu mdada wa watu, bado anazidi kupari, alikuwa na pari, mwezi wake si haujaisha au umeisha? Itakuwa umeisha, maana ilikuwa mwezi wa 9. Sasa vipi? Alikuwa bado anazidi kupari, lakini maana alisema yeye ulikuwa ni mwezi wake wa kupari, akiendelea kukumbukia siku ambayo alizaliwa jamani, na ilikuwa pari haijaisha. Hata sasa hivi itakuwa haijaisha, maana nowadays ana spend more money mdada Zari the Boss Lady, hamna anayekataa kwa hilo hapo. Ni mdada ambaye ana damshi kinoma noma sasa hivi, yani bado ni mchanga na watoto watano, lakini ukimwangalia ni sawa na binti kwa jinsi anavyozidi kupendeza na King Boy wake ambaye anazidi kumweka mjini.
Ila hayo yote tukamate tupe kule, turudi kwenye story yetu, kwenye gumzo linaloendelea kabisa katika mitandao ya kijamii. Sana sana watu ambao wanamkubali zaidi kwa upande huu wa TZ wameonekana kama design fulani hivi kumchukia tena mdada Zari the Boss Lady, maana ameweza kumdhalilisha msanii wao kutokea nchini kule TZ. Na watu wengine wengi ambao wanamkubali Diamond Platnumz wameona kitendo ambacho amekifanya Zari the Boss Lady si kizuri, hata kama ameandika na kuelezea kwamba si yeye, kwa nini mwishoni aombe samahani alafu akatae tena ile samahani? Yani aone kwamba no, haihitajiki kuomba samahani, kile kitu ni sawa tu, alafu akaachia kejeli ya kucheka. Maana ukiwa unaomba samahani alafu ukacheka ni sawa na kejeli. Huwezi kuomba sorry alafu ukakataa tena kuomba ile samahani alafu ukaanza kucheka. Inaonekana kabisa kwamba unadharau kile kitu ambacho umekifanya, au unaona kwamba ni sahihi kwa kile kitu ulichokifanya. Kwa hiyo mdada Zari the Boss Lady kwa design fulani hivi kama sasa hivi ameuwasha moto na mafans wameanza kumkacha na kumuona kwamba anazingua kwa namna moja ama nyingine, ila pia ameweza kuwashushua wale ambao wanaendelea kumsema vibaya kwamba yeye ndiye amepublish, si yeye jamani. Ameomba kabisa ya kwamba yeye alikuwa yuko busy, hana hata huo muda wa kumuishi mtu yoyote happy birthday. Ndio hatua ambayo imefikia hiyo ya yeye kutokuwa na muda wa kumuishi hata aliyewahi kuwa ex wake jamani. Kwani mbaya, si angemuishi tu hata aruhusu basi watoto, lakini kote huko alikataa. Mimi nimekusogezea hiyo story ili uweze kudondosha comment yako, zungumzie. Unahisi msamaha ama haya maelezo aliyotoa ya Zari the Boss Lady yatafanya kazi yoyote ama yatasaidia? Maana ameomba kweli, ameelezea, lakini ameomba kwa design fulani hivi pia ya kejeli, hajaomba yuko serious, yani kama vile amewashushua tu wale ambao walikuwa wanasema kwamba ni yeye amepublish, kutoa tu kuweka kwamba si yeye, lakini ni kweli akaunti iliyotumika ni yake. Vipi sintofahamu hii yake inatuweka wapi jamani? Inatuacha matatani. Vipi wewe unaona amefanya kitu poa au amezingua mdada huyu? Hapana, anajishusha thamani ama ndo anazidi kushika chati yeye anavyoamini? Drop comment yako, usipite bila kuachia chochote. Pia vile vile ukiendelea kutembea na sisi utakuwa umetishi kinoma noma. Amini yani na unaniita tu hivyo inakuwa imetosha yani. Alafu pia kesho ni siku nayo nisikumalizie maundambu udambu na mastori yote leo. Mengine mimi nakudondoshea kesho, maana hapa ndio jumba la mastori yote, kila kitu kimejaa hapa. Endelea tu kutouch na sisi. Bye bye.